Katika makala yetu ya kila siku Ifahamu China, hii leo tunaangazia jinsi ya ongezeko la ununuzi wa vyakula wakati wa baridi unaochochea ukuaji wa mnyororo wa ugavi nchini China katika nusu ya kwanza ya mwaka huu. Hebu tizama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Kasi ya ufufukaji wa manunuzi imechochea ukuaji wa kasi wa ugavi wa vyakula vya baridi nchini China katika nusu ya kwanza ya mwaka huu. Kwa mujibu wa Shirikisho la Ugavi na Manunuzi la China, thamani ya jumla ya mnyororo wa ugavi wa sekta hiyo imefikia yuan trilioni 3.1 katika kipindi cha mwezi Januari hadi Juni. Wataalam wanasema mchango huo wa ukuaji unatokana na ongezeko la mahitaji kutoka ndani na nje ya nchi, huku sekta ya huduma za chakula ikirejea kwa kasi na utekelezaji wa pendekezo la ukanda moja, njia moja na makubaliano ya uhusiano wa wenzi wa kiuchumi wa kikanda kwa pande zote. Katika kituo cha ugavi wilayani Shunyi mjini Beijing, wafanyakazi wanachambua vyakula vilivyogandishwa na kuvitoa katika majokofu na kuviweka katika magari maalum yenye majokofu kabla havijasafirishwa na kuuzwa kwenye maduka mbalimbali mjini humo. Meneja wa kampuni ya chakula anasema maghala yao mjini Beijing pekee yamepanuliwa kwa karibu mita za mraba 3,000 kwa mwaka uliopita na wanapanga kuwekeza zaidi ya yuan milioni 50 mwaka huu kwenye viwanda mnyororo wa vyakula vya baridi ili kukabiliana na ukuaji wa soko. Kwa kuwa ugavi wa vyakula baridi unahitaji hali joto la baridi wakati wote wa usafiri, gharama zake ni za juu kuliko usafirishaji wa kawaida. Dereva anayeitwa Chen alinunua gari lake lenye jokofu kwa mkopo wa yuan 100,000 miaka michache iliyopita, na aliweza kurejesha mkopo huo haraka kutokana na kipato kizuri. Ongezeko la mahitaji ya mnyororo wa ugavi wa vyakula vya baridi pia linaongeza kipato cha madereva. Sekta ya chakula nchini China imeripoti pato la jumla ya yuan bilioni 2432 katika nusu ya kwanza ya mwaka huu, ikiwa ni ongezeko la asilimia 21.4 ikilinganishwa na mwaka jana kipindi kama hicho. Ongezeko la kipato katika sekta ya chakula na kuongezeka kwa maduka yake kumechochea moja kwa moja ukubwa wa soko la mnyororo wa ugavi wa vyakula baridi na kufikia yuan bilioni 85. Mahitaji ya vyakula baridi vinavyoagizwa kutoka nje nayo yameendelea kuwa makubwa. Kuanzia Januari mwaka Juni, uingizaji wa matunda ulifikia dola za Kimarekani bilioni 10.69, ikiwa ni ongezeko la asilimia 11.3 ikilinganishwa na mwaka jana kipindi kama hicho. Bidhaa za baharini zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 12.3 ziliagizwa kutoka nje katika kipindi hicho na kuongezeka kwa asilimia 20.6 ikilinganishwa na mwaka jana. Treni za kuvuka mpaka za vyakula vya baridi zilizinduliwa katika maeneo mbalimbali nchini China na hivyo kuchochea ukuaji wa uagizaji wa vyakula vibichi. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.